Ninatoa salamu kwako ndugu ambaye umepata tena na fursa ya kutusikiliza kwa njia ya video hii. Kwa majina nimeitwa Mchungaji Rekabu Ishara Kasongo. Nilihitajia tena leo niendeleshe mafundisho ambayo tulianza tangia juzi kuhusu mambo matano yanayoweza kumfanya mtu asipate kuziishi hisia za maisha yake. Ninaposema hisia, nimezungumza kuhusu les ambitions, kuhusu reve. Reve sio kwa level ya kusema mtu amelala amelota, lakini reve kama vile yale ambayo unakusudia, tes ambitions. Kuna mambo matano ambayo inaweza kumfanya mtu asifikie kuishi hisia zake. Na jambo la kwanza tulilizungumza ni lile la kusema mtu amemwachia Mungu aifanye mapashwa yake. Jambo la pili ni kutokuwa na strategies, mbinu za kutumia ili upate kufikia lengo. Jambo la tatu ni kutokuelewa opportunity ama njia ambazo Mungu amezitia mbele yako ili upate kufikia hisia za maisha yako. Jambo la nne ni kuvunjika moyo baada ya kujaribu na kushindwa. Unajua kuna mtu ambaye anaweza kujaribu kitu na kama akikufaulu na anavunjika moyo na amekiacha kabisa. Hiyo ni faktere ambayo inasababisha watu wengi washindwe kufikia pia ndoto zao. Na jambo la tano tulisema ni kuishi umbalimbali na jinsi unavyotarajia kuwa. Yaani hali yako ya kuishi haiwakilishi, haireflete na jinsi unavyotarajia kuwa. Hiyo mambo matano inamfanya mtu kabisa asipate kufikia hisia ama ndoto za maisha yake. Na nilianza kudevelope point moja kwa moja. Jana nilizungumzia kuhusu kutokuwa na mbinu, kutokuwa na strategy, lakini leo nilitaka ni develope point ya kusema kumwachia Mungu aifanye mapashwa yako. Mpendwa katika Kristo, ikiwa unaweza kumwachia Mungu aifanye mapashwa yako, kumwachia Mungu aifanye yale ambayo wewe uliwajibika kuyafanya ili upate kufaulu katika maisha yako, ninakuhakikishia utakufa pasipo kufikia ndoto zako, utakufa pasipo kufikia hisia zako. Sababu gani? Au kujua mapashwa yako. Ninataka uelewe ya kwamba katika kufanyikiwa ya kila binadamu kuna sehemu ya Mungu na sehemu ya binadamu, ama katika usemi mwingine kuna mapashwa ya Mungu. Mapashwa ya Mungu ni nini? Ni yale yote ambayo Mungu anawajibika kuyafanya juu yako ili upate kufikia ndoto za maisha yako, upate kufikia hisia za maisha yako. Na mapashwa yako ni nini? Ni yale ambayo wewe pia unawajibika kufanya ili upate kufikia hisia ama ndoto za maisha yako. Mistake kubwa ama erere kubwa ambayo baadhi ya watoto wengi wa Mungu wamefanya baada ya Mungu kufanya mapashwa yake, wao wanataka pia mapashwa yao Mungu aifanye. Hiyo haiwezi kuwezekana. Ukiona tangia mwanzo Mungu alipomtia Adamu ndani ya bustani, alimwambia Adamu, sasa ni wajibu wako kufanya nini? Kupalilia. Yaani ili bustani ipate kutipuka, mimea ya bustani ipate kukua mzuri, haikudependre tena na Mungu, ilidependre na Adamu. Mungu alipomaliza kulima, Mungu akapanda, Mungu akatia mito, lakini alimwachia Adamu sasa kazi ya kupalilia. Hiyo ilikuwa mapashwa ya Adamu.
Na ukisoma Biblia tangia mwanzo mpaka Ufunuo, utagundua mashujaa wote ambao waliziishi baraka za Mungu ni wale ambao waligundua ama wale ambao walijua kufanya mapashwa yao. Nikikurudisha katika kitabu cha Mwanzo, utaona Yakobo baada ya kuzishota baraka ambazo baba yake alizikiri juu ya maisha yake, haikufanya kama Yakobo aanze kufanyikiwa sababu tu baraka za Mungu zilikuwa juu yake, lakini Yakobo aliifanya mapashwa yake. Yakobo alitumika, alifanya kazi kwa mjomba yake Labani. Yakobo alilala nje usiku, alipigwa na upepo, mchana alipigwa na jua, mvua iliponyesha ilimnyeshea. Alitumika kwa nguvu sana ili apate kutajirika, ili apate kuwa na nguvu za kipesa. Inatokana na mapashwa yake ambayo aliifanya baada ya kutabiriwa baraka na Mungu mwenyewe tangu tumboni mwa mamaye. Mpendwa katika Kristo, ukisoma pia Isaka namna gani alitajirika, Abrahamu namna gani alitajirika, utaona ya kwamba Mungu hakuvishusha vitu kutoka mbinguni na viwafikie mara moja, lakini Mungu aliisema, alikiri baraka juu yao, nao wakaingia katika kutumika, sio kwa urahisi, kutumika kwa jasho, kutumika huenda kazi ambazo wewe hauwezi kuziitika leo. Sijui kama ukiwa mchungaji na una mshirika wako ambaye ni tajiri, ana mang'ombe, na anakuambia mchungaji, je, unaweza kufanya kazi ya kuchunga pia ng'ombe zangu hapa? Utamwambia kama hana adabu. Watoto wengi wa Mungu wanafikiri ya kwamba kuna makazi ambazo hawawezi kufanya. Sikia nikwambie mpendwa katika Kristo, hii ambao watu wanaelewa vibaya maandiko, wanasema Biblia inasema sisi tutakuwa vichwa, tutakuwa mikia. Haimaanishi kama kuna kazi ambazo mtoto wa Mungu hawezi kuzifanya. Nimejiuliza leo kweli, ikiwa naweza kuwa mchungaji ambaye nimechuruza sombe, ninaweza kupata pesa za aina gani? Sababu kila mtu ambaye atakuja nunua sombe na anaona huyo ni mchungaji ambaye anauisha sombe, kila aliyeokoka, kila Mkristo atakuja uza sombe kwangu mimi mchungaji, na nitapata pesa nyingi kutoka sombe. Nitaziongezea na karanga ya bunga, nitaziongezea na chupa za mafuta, nitaziongezea na matunguu. Halafu utaona kama nitaujisha sana, nitadevelope hata hali yangu ya kufanya business, na itakuwa historia kama mchungaji alianzaka kwa sombe, lakini leo anakuwa na maduka na anakuwa na mambo mengi sana. Mpendwa katika Kristo, usikae kanisani tu ukiomba usiku na mchana, unasema Baba, ninasubiria muda wako. Mungu amekwisha kutamka baraka juu ya maisha yako. Ni wewe lazima umewajibika kufanya kitu. Mungu alikuwa tayari kubomoa hekalu ya Wafilistini, lakini Samsoni aliwajibika kufanya kitu ili iwe hekalu ianguke. Mungu alikuwa tayari kumwangusha Goliati, lakini Daudi aliwajibika kufanya kitu. Mungu alikuwa tayari kumpatia Yoshua ushindi, alikuwa tayari kusimamisha jua na mwezi na nyota, lakini alisubiri Joshua afanye kitu. Ni kitu gani ambacho wewe kinakuzuia usifanye wajibu wako? Ninakusii mpendwa unayenifuata, huu ni muda ambao Mungu ametaka mafikara yetu sisi watoto wake tuelewe vitu vingine. Mungu amejiuliza kama jinsi alimuuliza Musa wakati wana wa Israeli walipomlilia. Mungu akamwambia Musa, kwa nini Wana wa Israeli wananililia. Kwa nini wananililia? Waambie waendelee mbele. Haleluya. Kuna vilio vingine ambavyo Mungu anapoona tunavilia havimfurahishi, sababu ni sisi sasa tunalazimika kufanya wajibu wetu. Neema ya Mungu ni tayari juu yetu. Uwepo wa Mungu ni tayari juu yetu. Lazima sisi tujue yale ambayo tunawajibika kufanya. Malikia Esther alipoingia kwa maombi ya siku 3 bila kula bila kunywa, angekuwa mjinga ama angekuwa na imani kama yako, angeamini sasa kama Mungu amkoseshe mume wake amani, alafu mume wake amuite aseme mletee malikia, kisha ndiye yeye akwende. Lakini yeye mwenyewe ndiye alifanya nini? Mimi nitaenda na kama nikufa nitakufa. Wajibu wangu mimi Malikia Esther niende, na kama nikifa nitakufa. Esther angefikiri kama wewe, angesema nimekwisha kuomba Mungu mkoseshe mume wangu amani kule aliko, aniwaze kule aliko, akose amani, aniite, na wakati ataniita nitamwambia sasa kile ambacho kiko ndani ya moyo wangu. Lakini Esther alisema nitakwenda. Tafadhali simama mahali ulipo, fanya hatua, fanya wajibu wako, fanya mapashwa yako, na utaona mkono wa Mungu. Kama ni kazi, kamata jembe, kwenda ulime, pata dola kidogo, 20, 30, nunua nguruwe, anza fuga, fuga kuku, fuga bata, rangua tomate, rangua matembele, ingia msituni, kata makuni, wanza kuujisha, fanya furu ya makala, nenda pembeni kwenye mto, ogota mawe, tia pembeni, utafute watu wanaojenga, waambie na mawe ya kuujisha, somba mchanga. Hiyo yote itakusaidia. Tafuta kitu ambacho utaanzia hako tu na utaona wema wa Mungu. Mungu atabariki kazi za mikono yetu. Mungu atabariki kazi ambayo utaifanya. Ninakumbuka wakati nilikuwa Uganda, nilianza mambo yangu ya kutengeneza agency ambayo itakuwa inatosha wa partner mahali popote ulimwenguni na kuwaleta DRC kwa ajili ya kutafuta aina tofauti za project. Kuna watu ambao walikuwa wananicheka sababu waliona siwezi weza fanya hicho kitu. Lakini Mungu aliponifungulia milango, ni wale wale watu tena walianza kuniambia, oh pastor, unaona sisi ni watu, ni wanani wakina fulani wako, sisi ni wabofu wako, sisi ni watu fulani wako, sisi ni wajomba wako. Lakini wakati nilianza walikuwa wananiona kama mtu asiyekuwa na akili. Mpendwa katika Kristo, usidharau kazi. Unaweza kuvide hata choo, unatosha uchafu ndani ya choo, wanakulipa pesa na itakusaidia hiyo pesa kuanza kitu. Mungu anataka wewe ufanye wajibu wako, sababu amekwisha kutia disponibility zote ili wewe upate kufanyikiwa, ili wewe upate kufaulu. Tafadhali ninakusii, baada ya kusikiliza video hii, upige magoti mahali ulipo, mwambie Bwana, umezungumza nami kwa njia ya mtumishi wako Rekabu. Ninataka tangu sasa na mimi nianze kuyafanya mapashwa yangu. E Mungu, unijalie neema. Utaona kitu ambacho Mungu atakifanya kwako. Usibaki tu Mungu wa Ibrahimu, ulibariki Ibrahimu. Fata alibariki Ibrahimu namna gani? Alibariki Isaka namna gani? Alibariki Yakobo namna gani? Wote walitumika tena kazi za nguvu, kazi zisizokuwa za kawaida. Ikiwa kulima walilima, ikiwa kulala nje juu ya kuchunga kondoo, mbuzi, walifanya hivyo, na Mungu akawafanya kuwa matajiri. Ninakutakia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo uwe tajiri. Chochote ambacho utakigusa, chochote ambacho utakifanya kama mapashwa yako, Mungu anayeruhusia nisimame hapa nizungumze na wewe, akujalie neema na upate kufanyikiwa mahali popote utakapokuwa, uone baraka za Mungu. Ukiwa kijijini ufanyikiwe, ukiwa mjini ufanyikiwe, ukiwa katika nchi yenu ufanyikiwe, na ukiwa katika nchi ya ugenini ufanyikiwe. Mungu akubariki. Amen. Umebarikiwa na video hii. Kama imekubariki, so uigawe kwa marafiki zako nao wapate kusaidiwa kwa njia yako, na Mungu atakubariki. Amen.